Na Rais Abdelaziz Bouteflika wa Algeria ameahidi siku ya Jumapili kwamba hatakamilisha mhula kamili wa miaka 5 akichaguliwa tena wakati wa uchaguzi wa mwezi ujao. Uamuzi huu unaonekana ni juhudi za kuwaridhisha waandamanaji kote nchini wanaomtaka asigombanie tena kiti chake baada ya miaka 20 ya utawala. Maandamano yaliyoanza siku 12 zilizopita katika chuo kikuu cha Algiers yameenea kote nchini na katika miji kadhaa ya Ufaransa na nchi jirani kumtaka kiongozi huyo anayeugua kuacha madaraka. Abdu Shakur Abud anatuarifu zaidi.
Rais Abdelaziz Bouteflika alifika Geneva, Uswisi wiki moja iliyopita kwa kile ofisi yake inaeleza kwenda kupimwa afya yake ya kawaida. Lakini gazeti la Geneva La Tribune likinukuu duru kadhaa linathibitisha kwamba kiongozi huyo anatibiwa katika hospitali ya chuo kikuu cha Geneva HUD. Kutokana na hayo, ni mkurugenzi wake wa kampeni Abdulghani Zaleni aliyekwenda kuwasilisha rasmi maombi yake ya kushiriki katika uchaguzi wa Aprili 18 hapo jana usiku wa manane, siku ya mwisho kujiandikisha wagombea kiti cha rais. Kiongozi huyo asiyeonekana sana hadharani alipata kiharusi mwaka 2013 na baadaye mshtuko wa moyo, na tangu hapo yuko kwenye kiti cha mgonjwa. Aliahidi kwamba ataitisha mkutano wa kitaifa na uchaguzi wa mapema baada ya mwaka mmoja ambao hatashiriki. Zalane alisoma taarifa ya rais baada ya kuwasilisha hati ya kushiriki katika uchaguzi.
مباشرة بعد الانتخابات الرئاسية أدعو إلى تنظيم ندوة وطنية شاملة جامعة ومستقلة لمناقشة وإعداد واعتماد إصلاحات سياسية ومؤسساتية واقتصادية واجتماعية من شأنها إرساء أسيسة النظام.
Ninaahidi kutayarisha mara moja baada ya uchaguzi wa rais mkutano wa kitaifa utakaokuwa huru na kuwahusisha kila mtu ili kujadili, kutayarisha na kuidhinisha mageuzi ya kiuchumi, kijamii na vyombo vya utawala yatakayokuwa na msingi wa mfumo mpya utakaofufua maendeleo ya Algeria.
Ahadi ya Bouteflika ilitolewa baada ya maandamano yaliyoanzishwa na wanafunzi wa chuo kikuu cha Algeria hapo Februari 22 kupata nguvu na wakimtaka Bouteflika aondoke, hawataki atumike kwa mhula wa tano. Hivi sasa maandamano yameenea kote nchini na Ufaransa, ambako waandamanaji wanasema wamechoshwa na utawala wa chama kimoja cha FNL tangu uhuru Algeria mwaka 1962. Fatma Ben Daud Buda, mkurugenzi wa shule huko Ufaransa, Paris, anasema ni lazima kwa wazee wote katika ofisi ya rais waondoke.
Il y a des centaines de personnes, d'hommes et de femmes.
Kuna mamia ya watu, wanaume na wanawake, wenye uwezo wa kuchukua madaraka. Kile watu wanachotaka sasa hivi ambacho kitakuwa kizuri ni kuundwa baraza litakalochaguliwa na wananchi kuwakilisha vuguvugu hili letu na kuondoa kabisa mfumo wa utawala ulioko.
Maandamano hayo yanaongozwa na wanafunzi ya kutaka mabadiliko kwa vile upinzani uko dhaifu na umegawika, na wachambuzi wanasema hawaamini upinzani utaleta ushindani mkubwa kwa Bouteflika. Hadi hivi sasa kuna wagombea 6 waliokwisha jiandikisha, miongoni mwao mfanya biashara Rachid Nekkaz anayeungwa mkono zaidi na vijana.
ما تقلقوا ما والو، لازم.
Usiwe na wasiwasi, na lazima tuonyeshe mandhari nzuri ya Algeria na demokrasia ya Algeria. Kuhusiana na rais, mnafahamu sina tatizo na Rais Bouteflika ambaye hadi Aprili 18 atakuwa rais wa Algeria.
Algeria haijaguswa na maandamano makubwa ya nchi za Kiarabu ya mwaka 2011, lakini safari hii maandamano yameenea hadi Ufaransa na nchi jirani ya Tunisia, ambako jana maandamano makubwa yalishuhudiwa kote, waandamanaji wakibeba mabango na bendera ya taifa wakiimba mhula wa tano wa madaraka hatuutaki. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.